Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. Leo tuna sababu ya kuzungumzia hili. Maisha yako lazima yawe yenye furaha, yasiwe kila siku yanaandamwa na mikosi. Lakini leo nimekuja na kwa nini yule ex wako muondoe kama mmoja wa marafiki zako kwenye maisha yako. Najua ni kweli unatamani awe rafiki yako kwa sababu huenda atakuwa anakupa faraja, lakini hiyo faraja haitakuwa faraja, bali itakuwa karaha kwenye maisha yako. Ni kwa nini muondoe? Cha kwanza kabisa, jua ni mtu ambaye ameshaondoka kabisa kwenye mawazo yako na kwenye macho yako. Sasa unapozidi kumweka baada ya kuachana, ni sawa unabaki na kopwe au unabaki na kopo ambalo halina kitu ndani. Ni mtu ambaye ameshaondoa moyo kwako. Unapomweka pale ni kama umeweka kopo na mzigo kwenye maisha yako. Lakini cha pili, it will curb the urge to contact. Hii itakusababishia uzidi kumtafuta, kupata hamasa ya kuzidi kumpigia, kitu ambacho kitazidi kukushusha hadhi na thamani kwenye maisha yako. Lakini cha tatu, you don't want to turn into cyber stalker. Lazima ifikie hatua muda mwingine usikubali kuwa ni mfuatiliaji au kuwa sniper au kuwa CNN, CIA au FBI wa mpenzi wako. Utakuwa unafuatilia, leo ameongea na nani, ametoka na nani, amefanya nini. Sasa hayo ni mambo ambayo yatazidi kuchanganya na kukuumiza. Lakini cha nne, itaongeza spidi yako ya kutoweza kurecover. Nikiwa na maana gani? Siku zote kwenye maisha huwezi ukarecover au ukatoka kwenye tatizo kwa kufanyaje? Kwa kubaki kwenye tatizo. Ili uweze kuondokana na tatizo lile, tatizo ni kuliondoa, kulisahau na kulipoteza kabisa. Lakini cha tano, utaondoa ile drama ya online and ilo. Utaondoa drama. Inawezekana itafikia hatua mwanza kufuatiliana au kuchati, mara kufanyaje, mara muda mwingine kubishana, mara muda mwingine kuleta ugomvi. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vitaleta sura mbaya kwenye maisha yako. Hebu ondoe kabisa na maisha yako yabaki yakiwa huru. Lakini cha sita, you will compare less. Muda mwingine utakuwa unalinganisha, unalinganisha, unamlinganisha, na ile ambacho utakuwa unakifanya utazidi kila wakati unamtumia ex wako kumlinganisha aidha na mpenzi wako mpya utakayempata au na mtu ambaye atakuwa ni mtu umempata mpenzi mpya. Sasa hicho ni kitu ambacho kitazidi kukupotezea chance yako wewe kuingia kwenye mahusiano ambayo yatakuwa na afya. Lakini cha saba, it will make you more mysterious. Unapomwondoa ex wako kama rafiki yako, utakuwa ni mtu wa ajabu, mwenye nguvu, mwenye maajabu, mwenye kufanya mambo makubwa, ambaye anajiamini, anajikubali na anaweza kusimama peke yako. Inawezekana umemrudisha kama rafiki ex wako kwa sababu ulikosa nguvu za kuendelea na maisha yako, nguvu za kuzidi kusonga mbele, nguvu za kuwa ni mtu ambaye unaweza kusimama peke yako. Unahisi ukiwa unamuona ex wako basi ni kama unakumbushia kama nina mpenzi, lakini kumbe unajiumiza, unajitesa, unajihangaisha na unazidi muda mwingine kuongeza matatizo makubwa zaidi. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Ukiweza kuzingatia haya na kumuondoa ex wako kama rafiki yako, basi nakupa uhakika hapo umetengeneza njia salama ya kuweza kumove on, lakini pia kuweza kumrudisha kirahisi. Naitwa Kocha Johaness, nawapenda sana and see you on the next lesson.